Mtazamaji, je, wajua mradi wa maji wa Mayoka Minjingu ulioko mkoani Manyara unaosimamiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, yaani RUWASA? Karibu upate kujua mengi kuhusu mradi huu. Mimi ni msimulizi wako Happiness Shayo.
Tuko tukiangalia utekelezaji wa mradi mkubwa unaotoka Mayoka kuelekea Minjingu ambao unakatisha katikati ya ziwa Manyara, ambao mradi unatekelezwa na Wakala wa Maji Vijijini, yani RUWASA, kupitia ofisi ya meneja wa mkoa wa Manyara. Mradi huu kama ungezunguka ziwa ungegharimu zaidi ya bilioni 7, lakini kwa sababu unakatisha katikati ya ziwa utagharimu bilioni 2 na kidogo. Kwa maana hiyo, kwa kupitia vijana wa Wakala wa Maji Vijijini yani RUWASA, zaidi ya bilioni 5 zinakwenda kuokolewa katika mradi huu.
Timu ya ofisi ya uhusiano na masoko kutoka Dodoma RUWASA makao makuu ikaamua kumtembelea meneja wa RUWASA wa mkoa wa Manyara, na haya ndiyo aliyosema kuhusiana na mradi huu.
Kwa kifupi, mradi ambao tumetembelea unaitwa mradi wa Mayoka Minjingu na una takribani kilomita 22 za bomba ambalo linaitwa gravity main. Inatoka kwenye chanzo ambacho kiko kwenye hifadhi ya Manyara. Wazo la kutekeleza mradi ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, akasema mradi upite pale pale kwenye ziwa. Ikafanyika timu kutoka RUWASA makao makuu ikaja ikafanya mapitio ya design, ikaudesign upya ule mradi, na utekelezaji ulianza Desemba 2019, lakini baadaye ulisitishwa na tukapata kibali tena cha kuendelea kwenye mwezi wa tatu. Mradi ule unahusisha ulazaji wa bomba za HDPE milimita 200 PN25 kilomita 17 na HDPE milimita 160 kilomita 5. Alafu kuna bomba za chuma mita 400. Na kazi rasmi pale imeanza baada ya michakato ya manunuzi. Tulianza kupokea bomba tarehe 20 mwezi wa 8. Mradi wetu wa Mayoka Minjingu una gharama yake inatarajiwa kufika bilioni 2, ambayo bilioni 1.5 ni ya mabomba, na hivi tunavyoongea bomba zote zimeshanunuliwa. Milioni 500 nyingine ni ya kazi ya kununua sehemu ya bomba za chuma na utengenezaji wa enka, utengenezaji wa zile barge na ulazaji wa bomba. Na hii kazi 100% inafanywa na wataalamu wa RUWASA Manyara, ofisi ya meneja RUWASA mkoa na ofisi ya na wataalamu kutoka meneja wa wilaya ya Babati. Mradi huu kama nilivyosema awali unakatiza katikati ya ziwa Manyara. Na kwa nini tumeamua ukatize katikati ya ziwa Manyara? Kwanza, kwa vipimo vya pale mradi utakwenda kwa gravity. Maji yataflow kutoka Mayoka, chanzo cha Mayoka mpaka kwenye tenki bila msukumo wote. Alafu ni kilomita 22. Huu mradi ungezunguka ziwa ungekuwa na urefu wa takriban kilomita 40, lakini pia maji yangehitaji booster somewhere. Ingebidi tupeleke umeme au kuweka generator kuweza kuyasukuma yafike kule tunakotaka kufika. Na bomba tulizotumia ni bomba nzito kabisa, ni HDPE PN25 za milimita 200 na milimita 160 na GS heavy duty pale pale kwenye tenki.
Huu mradi wa Mayoka Minjingu umekatiza ziwa Manyara kwa umbali wa kilomita 21. Lakini ndani ya hizo kilomita 21, kilomita 13 ni ndani ya ziwa Manyara na kilomita 6 ni upande wa Minjingu na kilomita 3 point ni upande wa Mayoka.
RUWASA, maji bombani.
Asanteni kwa kuwa pamoja nasi.
Mpaka wakati mwingine.